Venasio, Mwangi Leonard, Kimson Masudi,
Wewe Rastoni huko ndio nafasi zizipo huku.
Wanakuja huku.
Venantie. Hao wanaingia uwanjani.
Na Masai Maleku, na hii ni Nyarugusu, na karibu sana kwenye uwanja huu wa
Asante sana ndugu msikilizaji, nafikiri ya kwamba bwana wachezaji wanakwenda kujitupa uwanjani moja kwa moja, lakini utakumbuka ya kwamba tuko kunako uwanja wa zoni ya 14, pambano ambalo lipo hapa bwana, utakumbuka tu ya kwamba ni Geto Boys CD3 wako pale, lakini ukicheki upande wa kulia pale unakwenda kuona vijana ambao wanavalia jezi ya orange Beye, timu kongwe kweli kweli, miongoni ya matimu kongwe yaliyopo hapa kambini, uwezo ukaiacha timu ya AB3 Beye, lakini utakumbuka tu ya kwamba mpaka sasa captain wa timu ya CD3 anaitwa kwa jina la kijana Denis, beki kisiki kweli kweli wa timu ya CD3.
Memorize. Memo.
Lakini pia utakumbuka ya kwamba captain wa timu ya AB3 Beye anavalia jezi namba 30, naye si mwingine ni mkongwe kijana Deza mwenye kimo kikubwa, kimo kirefu. Unaweza ukajiuliza namna gani vipi, lakini niseme tu ya kwamba mechi ni nzuri kweli kweli, mechi ni nzuri kweli kweli, lakini utakumbuka pia Joakim anakwenda kuvalia jezi namba 8 mgongoni, Silvestre anakwenda kuvalia jezi namba 10 na wa mwisho ni Amani ndio anakwenda kuvalia jezi namba 18 mgongoni. Hao ndio wachezaji 11 ambao watakwenda kujitupa uwanjani kwa upande wa timu ya AB3 Bay. Lakini pia ukicheki Geto Boys na wao pale wako fiti. Ingabire yuko uwanjani pale, goalkeeper wa timu ya CD3 yuko pale. Wilonja anavalia jezi namba 2 mgongoni, Amani anavalia jezi namba 14 mgongoni, Keshimana anavalia jezi namba 4 mgongoni, Deni beki kisiki kongwe huyu anavalia jezi namba 5 mgongoni, Mtambala anakwenda kuvalia jezi namba 6 mgongoni, Yelo anakwenda kuvalia jezi namba. Nafikiri ya kwamba kipindi cha pili tutakwenda kujuzana taarifa hizo, lakini pia pamoja na hivyo kuna tetesi za uhamisho. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mauzo Dragon inakwenda kuwatafuta, lakini yote kwa yote tutakwenda kukupa kunako kipindi cha pili. Lakini pia unaweza ukajiuliza Alliance alikwenda kufanya vyema dhidi ya timu ya RN, lakini sasa matumaini akakwenda kugonga mwamba. Yote kwa yote tutakwenda kuzungumzia kunako kipindi cha pili. Lakini pia ungetamani kujua kwamba timu ngapi ndio zimekwenda kushiriki ligi ya JRS Cup na timu ngapi ambazo tayari zimekwisha kwenda kuiaga mashindano. Naamini ya kwamba kipindi cha pili tutakwenda kupekua pande zote mbili na tutakwenda kujuzana. Katikati mwa uwanja namuona kijana Andre. Ndio yuko pale atakwenda kutupulizia kipenga kisha kwamba anakwenda kuanzisha mpira. Vijana wa timu ya CD3 Yona anachukua mpira pale anarudisha kwa namba 10 ya timu ya CD3 anaitwa kwa jina la Asokolo. Asokolo anarudisha katikati mwa uwanja mpira ule pale. Beki Kisiki anachukua mpira pale, anarudisha namba 14 pale anaitwa kwa jina la Kishimana. Anacheza vizuri pale lakini amekwenda kuchezewa mazambi. Mwamuzi anasema kwamba mchezaji namba 11 Elocho amekwenda kumchezea mazambi mchezaji wa timu ya B3 B jezi namba 12 na si mwingine ni Kickson ndio amekwenda kuchezewa mazambi, lakini ni free kick ile itakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la timu ya CD3. Jezi namba 6 mgongoni Ibocho anakwenda kupigwa pale, anarudisha tena pale kwa Ibocho namba 6 mgongoni, anapiga pale juu, mpira umekwenda mwingi pale, hatari katika lango la timu ya CD3. Vijana wa CD3 wanasema bwana, hapa papiti mtu, ngoja tuangalie. Na piga goalkeeper kwenda kuokoa, bado hatari katika lango la timu ya CD3. Mpira kwenda kuokoa, hatari pale, kupiga pale, mpira pale, ah! Niseme tu ya kwamba Ingabire goalkeeper wa timu ya CD3 amekwenda kufanya kazi kubwa, lakini pamoja na hivyo bwana, tungekwenda kuzungumzia mengine. Nafikiri ya kwamba takriban dakika moja ambayo imekwenda kukatika, mabeki wa timu ya CD3 ni kama vile bado hawajakakaa. Goalkeeper anakwenda kupiga mpira pale Ingabire. Anakwenda kurudisha pembezoni mwa uwanja pale. Chukua mpira pale kijana Jamari. Cheza pale, anaangalia katikati mwa uwanja, hajamuona mtu, mpira unakwenda kuzuia pale jezi namba 17.
Wa timu ya CD3 anakwenda kupiga mpira ule pale. Yona alikwenda kucheza vizuri pale. Hatari katika lango la timu ya piga kwa kichwa kwenda kurudishwa pale. Hatari pale. Kijana Deza alikuwa amecheza ndivyo sivyo. Nafikiri ya kwamba tungezungumzia mengine endapo tu Yona angekwenda kutikisa nyavu zile. Mchezaji wa timu ya CD3 ambaye anavalia jezi namba 17 mgongoni alikuwa akicheza fiti kweli kweli, mpira mzuri, anakwenda kunawa, lakini mwamuzi anasema twende kazi. Mpira unaendelea pale, vijana wa CD3 wanajaribu kung'aa, lakini mpira umekwenda mwingi. Itakwenda kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya CD3 Geto Boys. Ngoja tuangalie mpira unakwenda kurushwa. Tayari anachukua pale vijana wa timu ya Geto Boys, jezi namba 11 wa Geto Boys pale. Mpa mwenzake pale, jaribu kupiga chenga nzuri sana pale. Jezi namba 7 pale. Yellow, cheza vizuri pale kwa kichwa. Vijana wa timu ya AB3B wanasema tupo kazi. Mpira bado katikati mwa uwanja. Anaangalia mpenani, mpira unakuja mwingi. Captain wa timu ya CD3 kijana Denis, cheza vizuri sana pale. Anapiga pale kwa juu, mpira umekwenda. Cheza pale kwa juu, lakini mpira umekwenda mwingi kweli kweli, umepanda juu. Ngoja tuangalie. Wachezaji wanakwenda kumizana pale. Mwamuzi anakwenda kuangalia. Na kwenda kumuuliza mchezaji, nakuaje bwana? Lakini itakwenda kutengwa takriban mita 6 ili iweze kupigwa kuelekezwa katika lango la timu ya CD3. Ngoja tuangalie, dakika 3 tayari zimekwisha kwenda kukatika. Kipindi ni cha kwanza. Mpaka sasa pande zote milango haijaweza kwenda kufunguka. Bao ni bila bila. Narudishwa pale, anaangalia mpenani pale. Vijana wa CD3 wanachukua mpira. Jezi namba 14 anacheza pale mpira vizuri, lakini umekwenda kuokolewa na kwenda kucheza vizuri. Amani alicheza vizuri, anakwenda kurusha Amani. Amani anaangalia mpenani pale. Mabeki wa timu ya CD3 jezi namba 12 anarudisha kwa kichwa. Kwa goal kick ile inakwenda kurushwa kuelekeza katika lango la timu ya B3B. Unarudisha pale. Nacheza ndivyo sivyo. Vijana wa AB3B anakwenda kuchukua mpira jezi namba 4 mgongoni. Naangalia mpenani. Cheza vizuri pale. Jaribu kumiliki. Cheza vizuri sana. Jezi namba 18 pale kwa haraka haraka. Cheza vizuri pale. Naangalia mpenani pale. Piga pale lakini goalkeeper amekwenda kuona. Amecheza vizuri sana pale goalkeeper wa timu ya CD3. Anarudishwa pale. Jezi namba 17. Yona rudisha pale lakini amecheza ndivyo sivyo. Mpira umerudia nyuma za uwanja. Amekwenda kuzuia pale na mabeki wa timu ya CD3. Anaangalia cheza nani pale. Cheza ndivyo sivyo. Mpira unakwenda kuchukuliwa pale. Lakini nikujuze tu ya kwamba ligi iliyoisha, wenzangu na mimi mtakumbuka kwamba B3B wamekwenda kuanguka kuna hatua ya makundi wakiwa na pointi zao 3, lakini hatujajua endapo mechi na yenyewe watakwenda kuiaga mashindano au namna gani vipi, tusubiri tuone. Mpira bado unaendelea. Unarudishwa pale katikati mwa uwanja na Deni amecheza ndivyo sivyo. Jaribu kucheza vizuri sana pale jezi namba 12 wa B3B anakwenda kushikwa, mwamuzi anasema twende kazi. Cheza pale, amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Vijana wa timu ya CD3 wanachukua mpira. Arudisha kwa nani hapa? Cheza vizuri sana pale, amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Jezi namba 14 amekwenda kupewa mpira, umekwenda mwingi. Imani, mpira umekwenda mwingi. Utakwenda kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya CD3. Cheza vizuri sana pale. Kijana Imani anajaribu kuifuata lakini bado. Imani amecheza vizuri sana pale, amekwenda kuzuia lakini bado. Jezi namba 10 wa timu ya AB3B Silva, cheza pale. Silva piga pale lakini amejaribu kucheza lakini ndivyo sivyo. Mpira umekwenda, unarudishwa katikati mwa uwanja. Vijana wa CD3 wanachukua mpira. Angalia mpenani pale, cheza ndivyo sivyo. Unakwenda kuzuiliwa na jezi namba 12 wa timu ya AB3B. Cheza pale vizuri. Kwenda kurusha pale katikati. Hatari pale. Mwamuzi amesema tayari amekwisha kwenda kuotea. Amekwenda kuotea. Mpira ni mzuri kweli kweli. Na mpira una shamra shamra. Mpira ni mzuri. Ngoja tuangalie hatari katika lango la timu ya AB3B pale unakwenda kurudishwa. Natulizwa kwa kichwa pale, anaangalia mpenani. Piga pale kwenda pembezoni mwa uwanja pale, AB3B anachukua mpira. Chukua mpira pale. Mpira umekwenda mwingi kweli kweli, inakuwa ni goal kick. Takwenda kurusha kuelekezwa katika lango la timu ya AB3B. Mpira bado unaendelea. Jezi namba 3 mgongoni. Jose kwenda kuchukua mpira pale, kijana Jose.
Anaangalia mpenani, anarudisha pale pembezoni mwa uwanja kwa mwenzake pale, anamrudisha tena Jose. Jose anachukua mpira ule pale, jezi namba 3 mgongoni. Napiga mpira ule pale juu na unakwenda ndivyo sivyo. Bado AB3B anakwenda kumiliki mpira. Hatari kule pembezoni mwa uwanja. Pembezoni mwa uwanja, angalia kule hatari. Cheza pale katikati mwa uwanja lakini umekwenda mwingi kweli kweli. Bado vijana wa AB3B wanachukua mpira. Jezi namba 12 mgongoni, Kickson anakwenda kurudisha pale lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo. Anakwenda kuchukua kule. Napandisha juu, piga pale kwa kichwa lakini bado unakwenda kuokolewa. Rudisha pale, anasema bwana Fazari Miali, eri lawama kuliko. Ehe, amekwenda kuchezwa mazambi lakini mwamuzi amesema twende kazi. Mpira upo. Vijana wa timu ya CD3 wanakwenda kung'aa. Panua pale, piga pale kwa kichwa unakwenda kuokolewa. Kwenda kucheza pale vizuri. Mpira ule pale unarudishwa bado. Hatari. Mpira kule umekwenda mwingi kweli kweli. Da. Eh bwana, wenzangu na mimi mpira ni mzuri. Mpira ni mtamu. Ehe. Nafikiri ya kwamba miongoni ya wachezaji ambao watakwenda kupewa shukrani ni kijana Deza, anakwenda kung'aa kweli kweli. Na ndio kwa maana tulipata taarifa kwamba yawezekana Deza kaihama timu ya CD3 na kutoka katika timu ya GH, lakini viongozi wa timu ya AB3B walisema kata kata, jamaa aweza katikisika pale, ataendelea kuitumikia timu yake ya nyumbani. Okay, mpira umetoka nje. Kickson amekwenda kutoa nje, tarusha kuelekeza katika lango la timu ya AB3B. Cheza pale vizuri, kwenda rudisha pale kwa kichwa, kwenda kuchezwa mazambi. Kijana amekwenda kuchezwa mazambi pale, ngoja tuangalie. Mwamuzi anaingilia kati. Mwamuzi anakwenda kuingilia kati na kuambia bwana, hapa mimi nipo kazini. Na kama ni kelele, kama ni nini, mimi nipo hapa kwa ajili ya kazi. Nimefuata kazi na sijafuata kelele zenu. Amekwenda kuamua wachezaji. Kumbuka katikati mwa uwanja yuko kijana Andre, ndio anakwenda kutusimamia mchezo wa leo wa watani wa jadi. Mpira ni mzuri. Mpira unakwenda mwingi kwa juu pale, unakwenda kurudishwa. Jamaa anakwenda kuokoa jahazi. Mchezaji wa timu ya CD3 anacheza vizuri pale, kijana Amani nakwenda kurushwa. Hatari pale, ngoja tuangalie. Anarudisha pale kwake Kickson. Kickson angalia mpenani pale, amecheza pale, cheza vizuri pale, lakini mpira pale nakwenda kuzuiliwa. Naambiwa bwana, wewe umekwenda kujiregeza, haukuli ugali wa mwogo. Sisi tunatumia ugali wa mwogo huku pande za CD3. Mpira unaendelea pale katikati mwa uwanja. Vijana wa timu ya AB3B wanamiliki mpira. Naangalia mpenani pale, jezi namba 4 mgongoni.
Na mimi utanipatia, na mimi utanikodi.
AB3B wako fiti kweli kweli. Cheza pale, hatari. Kickson, cheza pale, mpira pale umekwenda mwingi. Itakwenda kuchongwa takriban mita 6, lakini kijana Kickson alikuwa anajitahidi. Alijaribu kuhakikisha kwamba anakwenda kupanua, lakini mpira ulikwenda ndivyo sivyo. Kumbuka ya kwamba matokeo ni bila bila mpaka sasa. Nafikiri ya kwamba kwa yule ambaye atakwenda kufanya vizuri hapa, tayari moja kwa moja atakwenda kujiunga na timu ya Feba pamoja na Mauzo Dragon, ndizo timu ambazo zimekwisha kwenda kujihakikishia kutinga hatua ya kufuata. Bwana, mpira unaendelea. Mchezaji yuko chini. Mchezaji yuko chini anakwenda kugaragara. Mchezaji wa timu ya AB3B anakwenda kuanguka chini pale, lakini mpira unaendelea, jezi namba 14 mgongoni wa timu ya AB3B. Cheza pale, amekwenda kotea. Mwamuzi anasema bwana, tuliza mpira. Msubiri kidogo tuangalie endapo mchezaji atakwenda kupata dozi ya kwanza. Naona madaktari wanapashapasha, wanasubiria muda wote, wanaweza wakaitwa. Ngoja tuangalie. Mchezaji anakwenda kupewa dozi ya kwanza. Ngoja tuangalie. Mwamuzi anakwenda kuangalia kipi cha kufanya. Bwana, nikujuze tu ya kwamba Mauzo Dragon jana alikwenda kupata ushindi mwembamba ambao ilikwenda kuwasaidia kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza hatua ya kufuata. Lakini vile vile ukiangalia Feba na wao tayari jana walikwenda kuiaibisha timu ya GH Bilombe kwa kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa funzo la kandanda dhidi ya timu kongwe ya Kambi na kuonyesha kwamba bwana, nyinyi si wakongwe. Unaweza ukawa kongwe lakini huna meno ya kutafuna mfupa. Lakini ndio hivyo wenzangu, na mimi tusubiri tuone.
Hawana ule golikipa nani?
Mchezaji anakwenda kuangaliwa na mchezaji mwenzake pale, lakini pia
Wa Bilombe. Golikipa njoo hapa golikipa.
vile vile utakumbuka ya kwamba Mwamuzi anasema bwana, mimi sitaita madaktari. Inabidi kwanza wewe ujinyoshe kidogo. Uzunguke kidogo kwa nje ili kuhakikisha kwamba unakwenda kupewa dozi ya awali. Wenzangu na mimi wanasema dozi ya kwanza. Anaambia madaktari mpelekeni nje, mpelekeni nje apewe dozi ya kwanza ili kuhakikisha kwamba mpira unaenda. Mwamuzi anasema mpira uendelee. Tayari kipenga kimekwenda kupulizwa. Anarudisha pale Kickson, jezi namba 12 CD AB3B. Anarudisha pale jezi namba 10. Silvestre anaangalia mpenani pale. Jezi namba ngapi pale? Anarudisha tena kwa Silvestre. Jezi namba 10. Silvestre anachukua mpira pale, rudisha pale, cheza pale vizuri lakini amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Na mpira umekwenda mwingi. Ni goal kick. Itachongwa kuelekezwa katika lango la timu ya AB3B. Bwana, utakumbuka tu ya kwamba mpaka sasa milango bado haijafunguka. Wenzangu na mimi ambao mnakwenda kutupata vyema online ya moja kwa moja. Goalkeeper anakwenda kuchukua mpira pale wa CD3. Ngabire anachukua mpira pale, Ngabire amepiga pale juu. Ngoja tuangalie. Cheza pale katikati mwa uwanja AB3B. Anakamata mpira pale CD3. CD3 anaangalia mpirani pale, cheza ndivyo sivyo. Unakwenda kurudishwa pale. AB3B wanaonana. Anacheza, anapiga pasi ndivyo sivyo. Jezi namba 6 mgongoni wa timu ya CD3 anaitwa kwa jina la Mtambala. Cheza vizuri sana pale. Arusha pale, cheza pale kwa soko lake, piga pale lakini goalkeeper amekwenda kuona. Okay, Kickson anachukua mpira pale AB3B. Naangalia mpenani pale. Kimbia na mpira pale, anaangalia mpenani. Piga pale kwa juu. Mpira umekwenda mingi, amekwenda kuokoa. Ngoja tuangalie. Anachukua mpira pale. Hatari. Hatari katika lango la timu. Narudisha pale. Chukua mpira pale katikati mwa uwanja. Naangalia mpenani pale. Cheza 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 pale lakini beki kisiki wa timu ya CD3 anasema hapa papiti mtu. Mimi nimeajiriwa ni kazi. Huwezi ukapita ovyo ovyo hapa mpaka ulete kibali. Mpira unarudisha pale jezi namba 6. AB3B, jezi namba 6 mgongoni. Mtambala. Mtambala amecheza vizuri. Mtambala amecheza vizuri. Mpira umetoka nje. Mpira umetoka nje. Kwenda kuchukua Kickson, anakwenda kurusha kuelekeza katika lango la timu ya CD3. Cheza mpira pale jezi namba 18. Anakwenda kuangalia mpenani. Cheza pale 18 mgongoni AB3B. Anarudisha pale kwa namba 11 kule chini. Mpira ule unapigwa pale, urudisha pale, piga pale, unakwenda kuokolewa na beki kisiki. Bado katikati mwa uwanja vijana wa AB3B wanakwenda kutakata. Naangalia mpenani pale. Anarudisha kwa jezi namba 12 Kickson. Naangalia mpenani pale Kickson. Anawaita wana, njoni niwape mpira. Wanasema bwana cheza hapa katikati mwa uwanja. Hatari pale, unakwenda kuzuiliwa pale. Chukua mpira. Yona amejaribu, Yona amekwenda kuchezewa mazambi. Amekwenda kuchezewa mazambi na mwamuzi amekwenda kupuliza kipenga na kusema kwamba Yona amekwenda kuchezewa mazambi. Anamwambia bwana tulia. Anamwambia Yona tulia. Cheza pale Amani. Amani ana mpira, anaangalia mpenani. Kocha anamwambia bwana angalia wenzako, na sio kucheza kama vile unakula ugali na dagaa. Hapa mimi nipo kikazi, anasema kocha makochali. Cheza vizuri pale. Cheza pale. Vijana wa timu wa AB3B wanakwenda kuzuia. Safi sana Mtambala. Mtambala arusha katikati mwa uwanja, anaangalia mpenani pale, amecheza ndivyo sivyo. Wa timu ya CD3 anachukua mpira pale. Ngabire amerudisha pembezoni mwa uwanja pale. Cheza pale vizuri lakini hatari, anakwenda kupiga chenga nzuri sana pale. Mpira unaendelea. Hatari katika lango la timu ya AB3B. Mpira umekwenda mwingi kweli kweli lakini njoo hivyo tena. Ngoja tuangalie. Goal kick itarushwa kuelekeza katika lango la timu ya AB3B. Mpira ni mzuri kweli kweli. Mambo sio mabaya pande zote mbili. Mpira unakwenda kutakata. Nacheza vizuri sana. Jaribu kupiga chenga pale lakini amecheza ndivyo sivyo. Mpira ni mzuri. Rudisha pale lakini mabeki wa timu ya AB3B wanasema hapa kazi. Mpira ni mzuri unaendelea katikati mwa uwanja. Wanarudisha vizuri pale kwake nani? Anampa nani pale? Rudisha kwa kichwa. Cheza vizuri sana pale. Anarudisha pale. Piga pasi nyembamba lakini ndio hivyo umekwenda mwingi kweli kweli na goalkeeper wa timu ya AB3B Deza amekwenda kunyata kweli kweli. Mpira ni mzuri. Anaanza kwa nani? Anaanza kwa nyuma pale. Kwa beki wake wa kusoto. Anampa nani pale beki wa kusoto?
Anakwenda kucheza ndivyo sivyo, anachukua pale goal kick ile itakwenda kurushwa kuelekeza katika lango la timu CD3. Ngoja tuangalie, mpira ni mzuri kweli kweli, cheza vizuri sana pale, anaangalia mpenani pale, cheza pale, anarudisha pale katikati mwa uwanja, naangalia mpenani pale, bado CD3 anacheza ndivyo sivyo, na si mwingine kijana Wilonja amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Ehe, lakini niseme tu ya kwamba nijuze watazamaji wetu kwamba endapo tu dakika 90 zitakwenda kumalizika, tutakwenda kuingia kunako hatua ya matutwa ya moja kwa moja. Ndio hivyo, mpira unaendelea. Mpira unaendelea, anarusha pale AB3B, anaangalia mpenani. Cheza vizuri sana pale. Cheza vizuri sana pale. Na kwenda kuchezwa mazambi. Mwamuzi anapuliza kipenga na kusema kwamba umekwenda kumchezea mwenzako mazambi. Mpira utapigwa kuelekeza katika lango la timu ya CD3. Faulo ile inakwenda kupigwa. Ngoja tuangalie inakwenda kuchongwa na nani? Inakwenda kuchongwa na kijana nani pale anavalia jezi namba 4 mgongoni, Claude. Anakwenda kujipanga pale kijana Claude. Hawezi kupiga free kick ile pale. Iweze kuelekeza katika lango la timu pinzani CD3. Ngoja tuangalie. Mpira ni mzuri. Mambo sio mabaya. Piga pale. Amejaribu kumwaga madini lakini ndio hivyo tena, mpira hujakwenda vizuri. Anachukua pale katikati mwa uwanja, anaangalia mpira ni pale. Anaangalia nani pale, arudisha hapa kwake kwenye jezi namba 16 mgongoni. Cheza vizuri. Jaribu kuchonga pale, angalia, piga pale lakini unakwenda kuokolewa. Hatari katika lango la timu ya CD3. Mpira pale unakwenda kuokolewa. Jamaa anakwenda kurudisha. Amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Cheza vizuri sana pale. Anachukua pale Kison, jezi namba 12. Arudisha kwa nani pale? Amecheza ndivyo sivyo. Vijana wa timu ya CD3, jezi namba 14 mgongoni. Anasema hapa papiti mtu Amani. Amani amesema hapa papiti mtu, kama nimefunzwa kazi huwezi ukapita hapa bwana. Goalkeeper anakwenda kuchukua mpira ule pale Ngabire. Anakwenda kupanga pale takriban mita 6 ili iweze kupigwa kuelekezwa katika lango la timu ya AB3B. Ehe. Kumbuka kipindi ni cha kwanza. Pande zote milango haijafunguka. Ehe. Pamoja na kwamba mpira ni mzuri kweli kweli. Ehe. Nacheza pale, anachukua anatuliza kwa kifua pale. Kijana Jamba pale anakwenda kutuliza kwa kifua. Anarudisha pembezoni mwa uwanja pale. AB3B bado anamiliki mpira, lakini mpira umekwenda mwingi. Chukua Keshimana pale, naangalia mpira pale, anarudisha pembezoni mwa uwanja. CD3 bado anamiliki mpira, rudisha pale kwa kichwa. Cheza vizuri sana pale. Ehe. CD3 anachukua mpira pale. Cheza pale, anacheza chenga nzuri sana pale. Anaangalia mpira pale, anajaribu kupanua lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo. Chukua mpira pale, cheza pale. Chukua pale Amani. Amani mpira umekwenda mwingi. Ila ni goal kick itakwenda kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya AB3B. Nakwenda kurusha kijana Amani. Amani anakwenda kurusha mpira ule pale. Amekwenda kurusha ndivyo sivyo. Kijana Deni beki kisiki anakwenda kuchukua. Anaangalia mpenani. Bado anachukua mpira pale. Anasema bwana nimefuata kazi, anampatia Amani. Amani anacheza vizuri sana pale. Amani amechezewa mazambi. Lakini ngoja tuone. Ngoja tuangalie. Ehe. Jezi namba 12 Kickson pamoja na kijana Amani wamekwenda kucheza ndivyo sivyo. Watu wawili wamekwenda kumia na mwamuzi amekwenda kuwasogelea. Anakwenda kuita madaktari pande zote mbili ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa dozi. Na madaktari hawajafanya kosa. Tayari wamekwenda kujitupa uwanjani ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa huduma ya awali kwa wachezaji wote wawili, akiwemo Kickson pamoja na kijana Amani. Naona wanagaragara pale. Madaktari wanakwenda kufanya kazi yao ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kuokoa uhai wa wachezaji. Lakini mimi na wewe tunaweza tukajiuliza, madaktari wako hapa kwa ajili yetu sote. Hata na wewe unaweza ukauma moja kwa moja, anaweza kaitwa na akakuja kukupa huduma ya awali. Ngoja tuangalie kocha wa timu ya Geto Boys anakwenda kuwashauria wachezaji na kuambia bwana, msiniangushe. Hii mechi ni finali kwangu na nimekwisha kwenda kuibana. Anakwenda kuzungumza kocha.
Nyinyi ndio mtasababisha mimi nipoteze mechi, alisema makochali. Anaambia wachezaji kunyweni maji, msije kusema mkunywa maji ndio kwa maana hamkufanya vitu vya maana. Kunyweni maji. Anakwenda kuwapa ushauri mdogo mdogo. Anakwenda kupiga mikono na kuwaomba, bwana, mimi nahitaji bao kipindi cha kwanza. Sijatoka kwangu kwa ajili ya kuja kutangaza injili. Amesema kocha, mimi nahitaji bao. Anakwenda kumuonya mchezaji namba 6 Mtambala. Jamani, amesogea jezi namba 11 Elocho. Anakwenda kumwambia kocha, kocha, kama sijacheza hapa vizuri, niko naomba mpira wa nipi? Anakwenda kuzungumza Elocho. Kocha, cheki wewe mwenyewe tu. Mwenzake anakwenda kumwambia bwana, twende uwanjani, tuingie kazini. Naona kijana Amani anakwenda kuomba nafasi ya kuweza kwenda kujitupa uwanjani. Anakwenda kujitupa uwanjani kijana Amani. Tayari amekwisha kwenda kupewa dozi ya awali. Mpira ni mzuri. Mpira ni mzuri na kwenda kupigwa kuelekezwa katika lango la timu ya piga pale kijana Deza. Amekwenda kudaka ndivyo sivyo. Kijana mkali kwa mipira ya juu. Uwezo kamweza ovyo ovyo. Anakwenda kurudishwa pale. Mpira ni mzuri kweli kweli. Mpira unacheza vizuri sana pale, hatari. Anachukua arudisha pale kwa Deza. Deza anamrudishia beki wake Kisiki na vala jezi namba 5. Betone cheza mpira pale, jaribu kushikwa shikwa pale, lakini mwamuzi anasema bado mpira uko sahihi. Unarudisha pale katikati mwa uwanja, anaangalia mpira nani. Cheza pale vijana wa Abey bado wako makini, mpira ni mzuri. Unakwenda kurudishwa pale, hatari katika lango la timu ya CD3. Anaangalia mpira nani pale. Cheza jo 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 kucheza pale. Deni anasema papiti mtu hapa. Hapa papiti mtu. Mpira papiti mtu hapa, amemwambia. Utanie sehemu nyingine, lakini hapa kwangu na ndio kwa maana nimekwenda kuitwa beki Kisiki. Maana kazi ambayo naenda kuifanya ni kazi ambayo nimekwenda kufunzwa na kocha. Mpira ni mzuri, unakwenda kurudishwa kwa goalkeeper. Ngabiri anakwenda kuchukua mpira pale, goalkeeper wa timu ya CD3. Anarudisha pembezoni mwa uwanja pale. Bado Geto Boys anakwenda kumiliki mpira vizuri. Cheza vizuri sana pale. Anaangalia mpira pale. Cheza vizuri pale kwa juu, jezi namba 11 amekwenda kucheza vizuri, lakini mpira umekwenda mwingi kweli kweli. Elocho amecheza vizuri, lakini mpira umekwenda mwingi. Jezi namba 11. Ngoja tuangalie. Nakwenda kutengwa takriban mita 6 na kijana Deza anakwenda kurudi nyuma ili kuhakikisha kwamba anakwenda kupiga mpira ule. Kwenda kupiga juu pale na kwenda kurudisha kwa kichwa. Ngoja tuangalie. Cheza vizuri sana, amekwenda kumchezea Mazambi. Amekwenda kumchezea mwenzake Mazambi Wilonja. Amekwenda kumchezea mwenzake Mazambi. Lakini anaonesha na nidhamu, anakwenda kumwambia mwamuzi sijakusudia. Mwamuzi anamsikiliza, anamnyima kadi, anamwambia una bahati yako wewe. Ndio alikwenda kumwambia. Amekwenda kumwambia Wilonja una bahati kwa ajili umejishusha. Lakini ungetakiwa kuonyeshwa kadi ya manjano. Mpira unapigwa pale. Unarudisha pale kwa kijana Amani, amecheza ndivyo sivyo, unakwenda kurudisha pale. Amani amejaribu kufuata lakini mpira umekwenda mwingi. Utakwenda kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Geto Boys. Nani pale? Jezi namba 12 mgongoni anakwenda kurusha. Kickson cheza pale vizuri. Wanaangalia mpenani pale. Anarudisha pale Kickson, mchezaji mzuri kabisa ule. Anarudisha tena pale, anaangalia mpenani. Anaangalia mpenani pale, anarudisha katikati mwa uwanja. Cheza ndivyo sivyo. Mpira ni mzuri, jezi namba 4 mgongoni ya Betra Beye. Cheza vizuri sana pale lakini Dennis anasema kazi ipo. Kijana Dennis beki kisiki kweli kweli. Miongoni ya mabeki mahiri waliopo hapa nyumbani, huwezi kumwacha jamaa. Anakwenda kumpa Imani mwili. Anamwambia hapa wewe hauna kazi bwana, sisi tunatumia ugali wa mogo. Jambo anakwenda kuzungumuza. Alikwenda kumpa jamaa mwili. Ikaonekana kwamba jamaa atumii ugali wa mogo. Mpira ni mzuri kweli kweli katikati mwa uwanja. Jaribu kwenda kutuliza pale. Mpira ni mzuri pale. Mpira ni mzuri, unakwenda kurudisha pale katikati mwa uwanja. Nakwenda kuzuia pale. Kijana mzuri kweli kweli Yona anakwenda kutia pale katikati mwa uwanja kwake namba 10. Asokolo cheza pale Imani. Cheza pale vizuri.
Cheza piga pale, lakini mpira unakwenda kuokolewa. Mpira ni mzuri kweli kweli. Anakwenda kuokoa. Vijana wa timu ya AB3 anakwenda kumiliki mpira. Anaangalia mpenani pale Kikson. Cheza pale. Anakwenda kurudisha pale jezi namba 10. Sylvester anakwenda kucheza vizuri. Mpira unarudishwa pale. Anakwenda kuzuia. Chukua pale. Cheza vizuri jezi namba 6 Geto Boys wako fiti kweli kweli. Mtambala amekwenda kucheza vizuri kweli kweli. Jezi namba 10 huyo Hasokolo cheza vizuri sana pale. Kijana Hasokolo amekwenda kupanda vizuri, lakini mabeki wako makini wa timu ya Abei. Anaangalia mpenani pale. Jezi namba 5. Cheza vizuri pale kijana Jamba, lakini mpira ndio hivyo tena. Unakwenda kuzuia pale Kikson. Anaangalia mpenani. Piga chenga nzuri sana pale. Anamuonyesha kazi ipo. Kwenda kurudisha pale. Amani anasema hapa papiti mtu. Heri mpira ubaki, mtu apite. Na kwenda kurusha pale Kikson. Mpira ni mzuri, kwenda kurudisha kule pembezoni mwa uwanja. Anaangalia mpenani pale. Ehe. Cheza vizuri pale. Amani anacheza vizuri pale Amani. Amani anamiliki mpira pale. Geto Boys wako fiti kweli kweli. Ukilinganisha na Sede na nani na vijana wa Bei, ni kama wamepotea potea namna hiyo. Cheza pale katikati mwa uwanja. Kwenda kucheza. Shukrani sana, mpira ni mzuri kweli kweli. Vijana wanakwenda kutakata wa Geto Boys. Mpira ni mzuri. Chukua pale jezi namba 10. AB3 Bay. Chukua mpira pale. Cheza vizuri pembezoni mwa uwanja, anaangalia mpira pale, anapanua vizuri sana pale. Lakini kutana na ukuta pale mkali kweli kweli, unamwambia wewe fasi. Hapa upiti hapa. Mpira ni mzuri. Deni amecheza safi sana, amekwenda kumrudishia goalkeeper. Ngabira anachukua mpira pale, anaangalia mpenani. Goalkeeper anaangalia mpenani pale. Anakwenda kupiga juu pale pembezoni mwa uwanja. Mpira umekwenda pale, kwenda kurudisha pale, umekwenda kuzuiliwa. Lakini mpira umekwenda mwingi na kwa ni goal kick. Unakwenda kurudishwa pale jezi namba 10 mgongoni. Na si mwingine Sokolo kwenda kucheza ndivyo sivyo. Ehe. Jana Sokolo alikwenda kucheza maragi katika lugha nyingine. Ehe. Ngoja naangalia mpenani pale. Unarudisha pale. Vijana wa Geto Boys wako fiti. Lakini niseme tu ya kwamba endapo tu vijana wa CD3 watakwenda kuibuka na ushindi kwenye mechi, basi watakwenda kujilaumu. Kipindi cha kwanza wamekwenda kutakata. Hatujajua kipindi cha pili mpira utendaje. Lakini ndio hivyo wenzangu na mimi, mpira ni mzuri, unarudisha kwa kijana Deza. Goalkeeper anakwenda kuchukua Deza, jezi namba 30 mgongoni. Anaangalia mpenani pale, unakwenda kutulizwa pale. Anaangalia mpenani pale, rudisha pale. Vijana wa Bei wanakwenda kutakata. Hatari katika lango la timu ya CD3. Hatari pale. Piga pale katikati mwa uwanja. Anaangalia mpenani pale, takriban mita ngapi pale? Cheza pale, kwenda kutuliza. Anaangalia mpenani. Cheza pale fiti. Anakwenda mpira kule umekwenda ndivyo sivyo. Rudisha pale kwa kichwa. Mpira uko mzuri. Mpira unakwenda. Mpira ni mzuri pale. Mpira unaendelea. Vijana wa Kaski amecheza ndivyo sivyo na mpira umekwenda mwingi. Kijana Deza amekwenda kudaka. Mchezaji anakwenda kugaragara chini pale. Ngoja tuangalie. Anavalia jezi namba ngapi? Jamaa amekwenda kuumia pale. Ngoja tuangalie. Tayari madaktari wanakwenda kuitwa. Pasipokuwa na mashiko. Madaktari wanakwenda kuitwa. Lakini unaweza ukajiuliza majamaa wana daktari mwingi namna hiyo. Cheza pale. Cheza pale na kwenda kuchukua mpira. Abei wamekwenda kotea. Mwamuzi amesema kwamba vijana wa Bei wamekwenda kotea. Offside ile pale. Na kwenda kupigwa moja kwa moja kuelekezwa katika lango la timu ya AB3 Bay. Nachukua mpira pale. Vijana wako makini kweli kweli. Pamoja na kwamba vijana wengi wa timu ya Geto Boys wapo na viwango wapo na kimo cha chini, lakini wanakwenda kuonesha mpira ambao uko fiti. Cheza pale. Hatari pale, cheza pale vizuri. Sasa piga pale, lakini goalkeeper amekwenda kudaka. Bwana, kijana Amani alikwenda kucheza mpira ule ndivyo sivyo na kuweza kwenda kucheza shuti mtoto. I say. Mpira mzuri ule pale. Kijana Elocho ameshindwa kwenda kutulia na mpira ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuangalia namna gani vipi. I say.
Lakini kocha anakwenda kumwambia Elocho, meza mate unipe ushindi. Meza mate unipe ushindi. Mpira ni mzuri. Ila utakumbuka tu ya kwamba vijana wa Geto Boys sehemu hizi ambao wanakwenda kuzipata yawezekana watakwenda kuzililia, maana wamepata sehemu nyingi ukilinganisha na vijana wa Bei, lakini wamekwenda kuzichezea. Lakini utakumbuka ya kwamba mpira mabao ni hatua ya makosa. Unaweza ukafanya makosa mwenzako akakwenda kukuadhibu moja kwa moja kupitia makosa yako. Ngoja tuangalie. Mpira ni mzuri. Mchezaji anakwenda kupewa dozi ya awali. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini vijana wa timu ya AB3B wanakwenda kumia sana. Mimi na wewe tunaweza tukajiuliza. Mpira ni mzuri kweli kweli. Kijana Asokolo anavalia jezi namba 10. Anasogea sogea kidogo ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kushauriana na wenzao kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia utakumbuka tu ya kwamba pande zote mbili mpaka sasa milango haijakwenda kufunguka. CD3 hawajapata kitu, alikadhalika Geto Boys na wao hawajapata kitu. Lakini ukicheki moja kwa moja unaweza ukazungumzia mengine. Mpira ni mzuri, pande zote mbili wanashambuliana kwa zamu, lakini umakini ndio umekosekana pande zote mbili. Maana utakumbuka wachezaji wote wakifika eneo la hatari ni kama vile wanakwenda kupoteza mwelekeo. Goalkeeper amekwenda kuanza mpira ule pale, referee amekwenda kumpa jezi namba 3 mgongoni, anakwenda kuchukua mpira ule pale. Mwamuzi anasema hakikisheni mnarudisha mpira. Ngoja tuangalie. Abey wanakwenda kuanza pale, goalkeeper na kwenda kurudisha pale pembezoni mwa uwanja. Na kwenda kumpa nani pale? Cheza pale vizuri, safi sana katikati mwa uwanja. Lakini vijana wa Geto Boys wako makini. CD3. Cheza pale vizuri. Mpira uko sawa. Abeye pale anakwenda kumiliki, lakini tayari mshika kibendera amekwenda kupandisha kibendera na kusema kwamba mpira ulikuwa umekwisha kwenda kutoka, unatakiwa kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya CD3. Bwana, tutakwenda kukumbushana. Nikwenda kukupa palmarès. Hawa majamaa wamekwenda kukutana mara ngapi na wamekwenda kufungana safari ngapi na nani na nani amepata ushindi dhidi ya mwenzake, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwekana sawa kisoka kwa wale wenzangu na mimi. Unarudisha pale mpira katikati mwa uwanja. Chukua pale jezi namba 14 Amani. Amani anaangalia mpenani pale. Amani anapiga pale katikati mwa uwanja. Jezi namba 21 anakwenda kuchukua pale Valeri. Cheza vizuri sana pale. Anarudisha pale juu, lakini mpira umekwenda mwingi namna hiyo. Mpira umekwenda mwingi. Kijana Deza ameushika vizuri fiti sana. Mpira ni mzuri, unakwenda pale. Anaangalia mpenani pale. Abey bado anakwenda kumiliki mpira. Anarudisha katikati mwa uwanja jezi namba 10. Anachukua mpira pale Sylvester anapiga pale. Rudisha pale, cheza vizuri sana pale. Anakwenda kuchukua pale, lakini goalkeeper amekwenda kumsogelea. Ngabire amecheza vizuri sana, amekwenda kushikwa. Lakini mwamuzi anakwenda kupuliza kipenga. Mara tu baada ya Ngabire kwenda kushikwa, nani anakwenda kurusha mpira pale? Amani. Amani anakwenda kurusha mpira kwa nani pale? Bado anarudishiwa. Amani anaangalia mpira nani? Amani anakwenda kupandisha. Unakwenda kurudishwa pale. Nakwenda kurushwa kuelekeza katika lango la timu ya Abey. Amani anakwenda kurusha. Rudisha pale kwa kichwa katikati mwa uwanja jezi namba 10. Sylvester anacheza vizuri sana pale. Angalia mpa nani pale? Beki Kisiki pale wa timu ya Abey. Cheza vizuri sana pale, lakini inakuwa ni goal kick. Mabadiliko yanakwenda kufanyika. Jezi namba 14 anakwenda kutoka. Amani anatoka anakwenda kupumzika. Na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na kijana Amosi. Ndio anakwenda kuidhibiti pale, anavalia jezi namba 20 mgongoni. Ngoja tuangalie. Jezi namba 18 mgongoni. Abey bado ana mpira mzuri. Cheza vizuri pale Amani. Naangalia mpira pale.
Anarudisha pale na kwenda kutulizwa. Naangalia mpira ni mbale. Beki Kisiki Donis anakwenda kurudisha. Anaangalia mpira ni katikati mwa uwanja. Geto Boys bado anakwenda kutakata. Arudisha pale katikati mwa uwanja. Anaangalia mpira ni. Bado mpira unaendelea. Namba 21 mgongoni Geto Boys amecheza ndivyo sivyo. Valeria amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Mpira ni mzuri bado unaendelea. Geto Boys anakwenda kumiliki mpira. Nakwenda kucheza vizuri sana pale. Nafikiria kwamba sasa tunakwenda kusikia ni kocha wa timu ya Geto Boys. Felix Makochali huyo jamaa anakwenda kutomboka. Ngoja tuangalie. Mpira ni mzuri. Cheza vizuri sana pale. Mpira unakwenda kutoka. Utarushwa goal kick kuelekeza katika lango la timu ya Geto Boys. Ngoja tuangalie. Mpira ni mzuri kweli kweli. Cheza pale. Kwenda kucheza mazambi lakini mwamuzi anasema twende kazi. Piga pale, piga pale kwenda kurusha kwa kichwa. Hatari pale. Ngoja tuangalie. Tayari mwamuzi amesema alikuwa amekwisha kwenda kuotea. Dakika 2 zinakwenda kunyongezwa. Tayari zimekwenda kuongezwa dakika 2. Kipindi ni cha kwanza. Kumbuka ya kwamba matokeo ni bila bila. Pande zote mbili milango haijawahi kwenda kufunguka. Lakini mpira ni mzuri. Cheza pale. Naangalia mpira ni pale. Cheza pembezoni mwa uwanja pale. Geto Boys wanakwenda kuchukua mpira pale. Vijana wa Geto Boys kwenda kuangalia. Anarudisha wapi pale? Pembezoni mwa uwanja mpira watu wanamrudishia. Naangalia mpira ni pale. Cheza vizuri sana pale lakini mpira umekwenda mwingi na inakuwa ni goal kick. Mpira ule utakwenda kutenga mita 6. Mita 6 ile inakwenda kuchongwa pale. Pigwa pale. Ngoja tuangalie katikati mwa uwanja anakwenda kumpa nani pale. Cheza pale, mpira umekwenda mwingi. Jezi namba 2 Wilonja anakwenda kurusha pale. Geto Boys anakwenda kurusha pale pembezoni mwa uwanja katikati pale. Naangalia mpira anawaambia jamaa njooni niwape mpira bana. Mbona sijamuona mtu? Cheza pale. Jaribu kugeuza mpira pale. Jaribu kugeuza mpira pale lakini offside ile anakwenda kuotea. Naona vibendera wako makini kweli kweli na mechi hii. Mpira ni mzuri. Unakwenda kupigwa na beki wa timu ya Abei. Anavalia jezi namba 3 Jose. Mpira unaendelea namna hiyo. Mpira unaendelea. Piga pale. Mpira ule mpira. Lakini ndio hivyo tena. Kijana jezi namba 20 Rafael anakwenda kuchukua. Kwenda kucheza vizuri sana pale. Mpira umekwenda nje. Utarushwa kuelekeza katika lango la timu ya Geto Boys. Ndio hivyo wenzangu na mimi. Mpira ni mzuri. Ngoja tuangalie. Mpira unaendelea. Tayari kipindi cha kwanza kimekwenda kukatika. Nafikiri ya kwamba matokeo ni bila bila. Pande zote mbili milango haijawahi kwenda kufunguka. Lakini utakumbuka ya kwamba tu endapo kipindi cha pili kitakwenda kumalizika namna hii, tutakwenda kujielekeza kuna kwa hatua ya matuta. Ngoja tuangalie. Asanteni sana, tukutane panapo majaliwa kipindi cha pili. Okay. Tayari wachezaji wote pande zote mbili wamekwisha kwenda kujitosa uwanjani. Lakini bwana, utakumbuka ya kwamba possession timu ya Geto Boys wako vizuri ukilinganisha na timu ya AB3 Abelle. Maana lakini utakumbuka tena kitakwimu timu zote mbili upande wa washambuliaji bado hawapo fiti, lakini katikati mwa uwanja timu zote mbili zinakwenda kutegemea wachezaji wa katikati. Piga pale. Imekwenda kushika pale. Goalkeeper wa timu ya Geto Boys cheza vizuri sana pale, jezi namba ngapi? Jezi namba 7 Yellow, cheza vizuri sana, piga pale, lakini unakwenda kuokolewa. Amekwenda kucheza mazambi pale, lakini goalkeeper amesema bwana, hapa kazi ipo. Kijana Deza yuko makini kweli kweli. Niseme tu ya kwamba Geto Boys endapo watakwenda kupoteza mechi hii, watakwenda kujilaumu, maana asilimia kubwa ni wao ndio wanakwenda kumiliki mpira. Cheza pale na kwenda kotea. Mwamuzi amesema tayari jamaa umekwisha kwenda kuotea.
Amekwenda kotea, anakwenda kuchukua beki kisiki pale Deni, anakwenda kupanga mpira ule pale. Mchezaji amekwenda kumia na goalkeeper wa timu pinzani Deza anakwenda kumwangalia na kuweza kwenda kumnyosha nyosha angalau, maana Waswahili na mimi walisema kwamba mpira ni fair play. Jamani, onesha uzalendo. Na njogisi natakiwa katika soka. Bwana, nikujuze tu ya kwamba pamoja na kwamba kipindi ni cha pili, matokeo ni bila bila. Wenzangu na mimi walioko katika viwanja vingine tofauti kule, utakumbuka ya kwamba FD tayari wamekwisha kwenda kufunga bao 1-0 dhidi ya timu ya Etoile. Kunako viwanja vya ele ya tatu kule kwa Baba Juma. Chukua pale katikati mwa uwanja jezi namba 18 amecheza ndivyo sivyo. Amani amekwenda kucheza vibaya pale. Cheza vibaya pale. Kwenda kuzuia mpira pale jezi namba 17 Wabeye. Nachukuliwa pale jezi namba 7 mgongoni. Cheza vizuri sana pale. Amekwenda kucheza pale, urudisha kwa kichwa lakini umekwenda ndivyo sivyo. Na kwenda kurudisha pembezoni mwa uwanja. Nani anakwenda kuchukua pale? Chukua mpira pale. Vijana wa Bei kwenda kucheza pale. Cheza mwingi pale. Beki anasema hapa papiti mtu kijana. Jezi namba 6. Na kwenda kucheza vizuri sana pale. Anamwambia hapa papiti mtu. Beki wa kusoto wa timu ya Geto Boys amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Na mwamuzi Andre amesema ya kwamba bwana, hii ni free kick, itapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Geto Boys. Mpira ni mzuri, unakwenda kuchongwa pale, unakwenda kuchonga pale vizuri, piga pale Geto Boys, kwenda kurudi nyuma pale, piga pale, kwenda kuchonga pale, piga kichwa pale, kwenda kucheza goal!
Dakika ya 3 ya kipindi cha pili.
Tayari kipindi cha pili vijana wa Bei wanakwenda kuonyesha nguvu zao na kusema ya kwamba pamoja na kwamba tunacheza soka namna hii, sisi ni vikongwe na lazima tuweze kwenda kuonyesha nguvu zetu kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka ya kwamba vijana wa timu ya AB3B wanakwenda kuinua mashabiki wao. Uwanja umekwenda kutanda mioshi kwa furaha na vigeregere. Mpira ni mzuri kweli kweli. Ehe. Tusubiri tuone. Tusubiri tuone. Wenzangu na mimi tulifikiri ya kwamba Geto Boys wanaweza wakafanya vyema kupitia mashambulizi yao, lakini imeonekana kwamba wamekwenda kupaya namna hiyo. Dakika za mwanzoni za kipindi cha pili pekee vijana wanakwenda kutakata. Ngoja tuangalie mwamuzi anakwenda kuambiwa nini na captain wa timu ya Geto Boys. Bao safi kweli kweli, lakini captain anakwenda kumwambia mwamuzi alikuwa ameotea bwana, wala hujaona. Mwamuzi anasema ni bao halali, ni bao halali. Mpira ni mzuri. AB3B 1, CD3 hawajapata kitu. Katikati mwa uwanja mpira unakwenda kupangwa pale, jezi namba 17 Yona anakwenda kucheza pale, anakwenda kurudisha pale kwa jezi namba 11. Ngoja tuangalie vijana wa timu ya Geto Boys watafanya nini. Mpira ni mzuri kweli kweli, umekwenda kutoka goal kick ile itakwenda kurushwa kuelekeza katika lango la timu ya Geto Boys CD3. Vijana wa Beye wanakwenda kuonyesha umeri wao na mshikamano wao. Unakwenda kurushwa pale. Jezi namba 4 mgongoni ya Bei nakwenda kuchukua pale, unakwenda kurudishwa. Cheza vizuri safi pale. Kwenda kuangalia pale Geto Boys wanakwenda kwa katikati mwa uwanja. Cheza vizuri. Anaangalia mpenani pale kijana. Cheza pale kijana Yona, lakini kwenda ndivyo sivyo.
Anakwenda kuchukua Elocho. Elocho anacheza vizuri sana pale. Hatari. Unakwenda kuokolewa pale. Mpira umekwenda mwingi kweli kweli. Mpira umekwenda mwingi. Unakwenda kurushwa na kijana Dennis, beki kisiki wa timu ya Geto Boys na vala jezi namba 5 anakwenda kurushwa. Naangalia mpenani pale. Nakwenda kushikwa pale. Jezi namba 21. Valerie, cheza safi sana pale kijana Valerie. Cheza pale, piga pale lakini mpira unakwenda kuokolewa. Hatari katika lango la timu. Piga pale kombora lakini rudisha pale, piga lakini unakwenda kuokolewa. Mpira ni mzuri kweli kweli. Abeye wanakwenda kwa jazi. Narudishwa kwa kichwa na Dennis. Nakwenda kurudisha pale. Hatari pale anakwenda kunawa. Lakini mwamuzi amesema bwana umekwenda kunawa. Goal kick ile. Mpira unakwenda kutengwa na captain kijana Dennis anakwenda kujipanga. Mwamuzi anakwenda kuhesabu takriban mita 9. Ili free kick ili iweze kwenda kupigwa. Ngoja tuangalie jezi namba 7. Yellow anakwenda kujipanga pale ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuchonga free kick ile. Ngoja tuangalie. Anaangalia namna gani vipi? Tayari kipenga kimekwenda kupulizwa. Piga pale lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo. Inakuwa ni goal kick. Mpira ni mzuri. Naona makocha wote wawili wamekataa kukaa chini kabisa. Kila mmoja akiona kwamba muda wote mambo inaweza karibika. Anachukua Deza anakwenda kupanga pale. Goalkeeper wa timu ya Bay anakwenda kupanga mpira pale, anapiga juu. Anarudisha kwa nani pale? Nakwenda kurusha pale, ruka kwa kichwa pale. Anakwenda kuangalia jezi namba 18. Cheza vizuri sana pale Amani, lakini amecheza ndivyo sivyo. Nakwenda kurudia pa jezi namba 7. Kwenda kucheza vizuri jezi namba 15. Jamba anakwenda kucheza vizuri sana pale. Lakini ndio hivyo tena, hatari pale. Hatari. Yellow cheza, piga pale kwa kichwa lakini bado. Hatari katika lango la timu ya Beye. Kwenda kurudisha pale. Mpira ni mzuri. CD3 anakwenda kutakata lakini bado. Nikujuze tu ya kwamba mpaka sasa milango bado inakwenda kubana. Kwa upande wa Beye bado anaongoza bao moja. Cheza pale vizuri. Anakwenda kumpa nani pale jezi namba 18 mgongoni. Amani cheza vizuri pale, piga chenga nzuri sana pale Amani. Anarudisha pale, piga pale lakini bado hamna mtu pale. Da! Mpira ni mzuri. Nakwenda kwa pale jazi. Bado mpira unaendelea. Anaangalia mpira ni pale. Vijana wa Beye. Mwamuzi anasema tayari. Bwana ni goal kick ile. Mwamuzi anasema goal kick. Uende kurusha goal kick ile. Nikujuze tu ya kwamba Ngabire goalkeeper wa timu ya Geto Boys jamaa anaonekana kutumika sana. Mpira unakwenda kurushwa. Nakwenda kurushwa pale, anaangalia mpenani. Cheza pale vizuri safi sana. Piga pale kwa juu lakini hamna mtu. Anakwenda kuchukua pale. Geto Boys anachukua mpira pale CD3. Naangalia mpenani, amecheza ndivyo sivyo. Anakwenda kumchezea Mazambi. Jezi namba 17. Anakwenda kumchezea mwenzake Mazambi. Anakwenda kumchezea mwenzake Mazambi. Mwamuzi anamuita. Anamwambia bwana wewe unatakiwa kuonyeshwa kadi ya njano. Pamoja na kwamba walio wengi walikwenda kubashiri na kusema ya kwamba Etoile lazima ilale, na kweli imekwenda kulala, lakini bado dakika zinaendelea. Bao ni 1-0 kwa faida ya timu ya AFD Maendeleo. Mchezaji amekwenda kuumizwa kichwani. Ngoja tuangalie. Kocha wa timu ya Geto Boys anakwenda kuambia bwana, sheria isemi hivyo, mchezaji aweze akatunzwa uwanjani. Anayetunzwa uwanjani ni goalkeeper pekee. Sasa hapo ni kama vile mimi mnanipotezea dakika bwana. Nina shida kusawazisha. Namuona refa mezani anakwenda kuwakumbusha. Mpira unaendelea namna hiyo. Nikujuze tu ya kwamba matokeo ni 1-0 kwa faida ya timu ya Abei. Ndio amekwenda kujipatia bao moja.
Mpira ni mzuri kwa kweli, umekwenda kuchangamuka. Bado tungali hapa kunako viwanja vya zone ya 14. Mpira ni mzuri. Ngoja tuangalie ukuta unakwenda kupangwa pale. Mpira ni mzuri. Jezi namba 3 Joseph kwenda kusogelea mpira ule pale. Lakini ngoja tuangalie nani atakwenda kupiga. Chongo pale, piga pale, lakini unakwenda kurudishwa. Mpira unacheza pale vizuri, safi sana. Ngoja tuangalie Joseph. Piga pale kombora, lakini kwenda kudaka. Ngabira amekwenda kushika vizuri, safi sana mpira ule. Anaangalia mpenani. Anakwenda kucheza mbele pale mara moja. Anachukua mpira pale katikati mwa uwanja, jezi namba 7. Yellow cheza pale, Kaskil cheza pale, lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo, kona ile. Kaskil amekwenda kucheza vizuri, imekuwa kona ile. Itakwenda kuchongwa kuelekezwa katika lango la timu ya Abei. Ngoja tuangalie nani anakwenda kuchonga kona ile. Mchezaji wa timu ya Geto Boys anakwenda kuichonga kona ile. Jamaa Mtambala anakwenda kuichonga jezi namba 6 mgongoni. Anakwenda kuchonga kona ile. Ndio hivyo mwamuzi anakwenda kusema bwana subiri kwanza. Inabidi watu warudi nyuma. Nakwenda kujipanga. Kona ile inakwenda kupigwa na kijana ambaye anavalia jezi namba 6 mgongoni, kijana Mtambala kwenda kuchonga kona ile. Mchezaji wa timu ya Geto Boys cheza vizuri sana pale. Nakwenda kuangalia, kwenda kuchonga. Piga pale, lakini umekwenda ndivyo sivyo. Amekwenda kutoa nje mpira ule pale. Lakini ndio hivyo. Ngoja tuangalie goalkeeper wa timu ya Abei ni kama vile ameridhika, yani hata kuogota mpira hataki. Jamaa nachukua mpira pale, napatia beki wake Kisiki pale. Anapiga mbele katikati mwa uwanja. Katikati mwa uwanja anatafuta nani pale? Cheza vizuri sana pale. Anakwenda kurusha pale. Cheza vizuri sana pale, lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo. Unakwenda kurudishwa kwa goalkeeper wa Geto Boys, anakwenda kudaka. Mpira ni mzuri pande zote mbili. Naona wachezaji wote wanakwenda kutakata. Kwenda kupiga mpira ule pale. Bado kwenda kumiliki mpira pale Geto Boys. Cheza vizuri sana pale namba 21. 21 pale anakwenda kuangalia Valerie. Cheza vizuri sana pale, lakini umekwenda kunyang'anywa. Ameangalia mpira pale katikati mwa uwanja Bei wanakwenda kumiliki mpira. 15 mgongoni Jamba. Cheza vizuri sana pale. Anamwambia hapa patoki mtu hapa. Nachukua pale pembezoni mwa uwanja. Anarudisha kwa goalkeeper Jeza. Deza anachukua mpira. Deza anachukua mpira. Amerudisha kwa namba 17 mgongoni. Kwenda kuzuia. Kwenda kuangalia na mpenani. Na kwenda kucheza pale jezi namba 18. Amani, hatari Amani. Amani hatari. Amani anacheza pale lakini piga pale kwenda kutulia, piga pale lakini mpira ule umekwenda juu. I say. Safi sana kweli kweli. Jamaa Sylvester alikuwa anauchonga vizuri jezi namba 10 mgongoni wa Bei. Alikuwa anauchonga vizuri kweli kweli. Naona Geto Boys mabadiliko yatakwenda kufanyika hivi punde. Haya, mpira unaendelea. Geto Boys wanachukua mpira. Katikati mwa uwanja anaangalia mpenani. Amecheza ndivyo sivyo jezi namba 15 wa Bei. Anakwenda kuonyesha kwamba kazi ipo Jamba. Cheza pale. Rudisha pale lakini wapi? Kickson amejaribu kucheza vizuri lakini mpira umekwenda mwingi. Jezi namba 21 mgongoni. Valeri cheza vizuri pembezoni mwa uwanja jezi namba 2. Wilonja anaangalia mpenani pale katikati mwa uwanja jezi namba 10. Cheza pale ndivyo sivyo. Kwenda kuchukua mpira pale. Chukua mpira pale unakwenda mwingi ule, anakwenda kwa jazi jamaa. Anasema ya kwamba heri lawama kuliko aibu. Nakwenda kutoa nje. Na kwa ni goal kick ile, mpira tayari umekwisha kwanza. Geto Boys hawana muda wa kupoteza. Chukua mpira pale. Cheza pale. Chukua mpira pale katikati mwa uwanja. Chukua pale, anarudisha. Anarudisha kwa nani? Anachukua mpira pale jezi namba 18. Tayari mwamuzi amesema jamaa alikuwa amekwisha kwenda kuotea offside ile.
Lakini nikujuze tu ya kwamba matokeo ni yale yale, 1-0 kwa faida ya timu ya Abei. Chukua pale Dennis anarudisha jezi namba 2 pale Wilonja. Na kwenda kuchezwa mazambi Wilonja. Free kick ile kwenda kupigwa kuelekeza katika lango la timu ya Abei. Anampa nani pale jezi namba 7. Cheza pale vizuri. Mpira umekwenda mwingi na kwenda kuokoa pale. Goal kick ile inakwenda kurushwa kuelekeza katika lango la Abei. Anakwenda kuzuia pale jezi namba ngapi mgongoni pale. Cheza pale, cheza pale, cheza pale 21 mgongoni. Anaangalia mpe nani pale. Anasema bwana mimi sioni nimpe nani kocha. 21 amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Valerie amecheza ndivyo sivyo. Chukua pale. Anakwenda kuwakogota. Cheza vizuri sana. Cheza vizuri sana pale. Abeye anakwenda kuangalia mpe nani. Hatari katika lango la timu ya CD3. Mpira ule umepita. Kwenda kuokolewa na kijana Dennis. Cheza vizuri sana pale captain. Bado anamiliki mpira. Napiga pale katikati mwa uwanja, mpira umekwenda mwingi namna hiyo. Na kwa ni goal kick. Jezi namba 18 anakwenda kuingia. Ngoja tuangalie atakwenda kumgomboa nani. Mabadiliko yanakwenda kufanyika. Mpira ni mzuri kabisa. Mambo ni mazuri kunako uwanja wa zone ya 14. Abeye wanakwenda kurusha. Na kwenda kucheza ndivyo sivyo, mpira umekwenda mwingi kwa goal kick ile. Mabadiliko, jezi namba 18 atakwenda kuingia. Ngoja tuangalie nani atakwenda kutoka. Ngoja tuangalie namba ngapi amekwenda kutoka. Namba 21 Valerie amekwenda kupumzika. Ehe. Anakwenda kuziba. Mpira ni mzuri kweli kweli. Kijana Mashimango amekwenda kuingia. Mpira unaendelea namna hiyo. Vijana wa Geto Boys wana kiu ya kugomboa bao, lakini bado mlima ni mgumu. Mpira ni mzuri, cheza pale. Cheza vizuri sana. Geto Boys anaangalia, chukua mpira pale, anarudisha nyuma kidogo. Nachukua pale, Rafael anaangalia mpira ni pale. Tayari nakwenda kupiga pale katikati mwa uwanja, ruka kwa kichwa pale. Safi sana kweli kweli. Alijaribu kufikia pale kijana Masimango, lakini bado mpira hujamfikia fiti sana. Geto Boys anachukua mpira pale. Captain anakwenda kurudisha hapa jezi namba 4 mgongoni. Keshimana. Keshimana anarudisha pale kwa juu. Chukua jezi namba 2 pale. Wilonja. Cheza pale kwa kichwa, umekwenda ndivyo sivyo. Tia pale lakini bado. Ngoja tuangalie amekwenda kunawa. Amekwenda kunawa. Mpira ule pale. Ngoja tuangalie. Amekwenda kunawa. Amekwenda kunawa. Free kick ile. Walio wengi tulifikiri kwamba ameunawa ndani ya box, lakini ilikuwa nje ya box. Ehe. Amekwenda kunawa jamaa. Ehe. Ehe. Unakwenda kupigwa pale. Free kick ile inakwenda kuchongwa. Ngoja tuangalie. Asokolo anakwenda kujipanga pale. Uzi namba 10 mgongoni. Anakwenda kujipanga. Ngoja tuangalie.
Tengeneza kaska hiyo bien.
Wahenga na mimi walisema ukweli hauharibiki. Wachezaji wote wa timu ya Abei walikwenda kurizika kweli na kusema kweli jamaa amekwenda kunawa. Ngoja tuangalie uzi namba ngapi anakwenda kupiga mpira ule pale. Anakwenda kuchukua mpira ule pale. Ngoja tuangalie. Anakwenda kurudi nyuma. Mwamuzi anakwenda kupuliza kipenga. Ngoja tuangalie. Chonga pale lakini mpira umekwenda mwingi. Jamaa amekwenda kuangua embe hiyo. Ehe. Takriban mita 6. Kijana goalkeeper wa timu ya CD3 hana muda wa kupoteza jamaa. Tayari kashaanzisha. Ameisha kule pembeni. Rusha kwa goalkeeper pale Ngabire. Ngabire anaangalia mpirani. Amekwenda kupiga pale pembezoni mwa uwanja.
Kwa jezi namba 20 Ramos. Ramos anachukua mpira pale. Anaangalia mpira ni katikati mwa uwanja Denis. Denis amekwenda kupiga pasi nzuri sana pale. Captain yule na mpira pale anajaribu kupiga chenga pale. Mpira unaendelea. Namba 10 pale Asokolo. Mchezo ndivyo sivyo, jezi namba 7 mgongoni. Shukrani sana pale vijana wanakwenda kucheza ndivyo sivyo. Kona ile. Kona ile. Kona ile.